Je, ulishawahi kusikia kuwa watu wengi hupotea katika mazingira ya kutatanisha kwa sababu ya mitandao ya kijamii? Hii ni simulizi itakayokuacha mdomo wazi, inayomhusu kijana mmoja aliyekumbana na mwanamke katili katika nguvu za giza. Kabla ya kuanza simulizi hii, naomba usubscribe chaneli yetu hii ya Hekima za Kale. Like, share na tuambie kwenye comment unatusikiliza ukiwa wapi.
Simulizi yetu inaanza kama hivi. Ndani ya Dar es Salaam kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye kila mwanaume alitamani kumjua na kuwa naye. Jina lake lilikuwa Vanessa. Hakufanana na wanawake wengine katika urembo, kifedha na hata hadhi katika jamii. Kila alipopita, watu waligeuka kumtazama. Kutokana na urembo wake, alikuwa ni mwanamke maarufu sana katika social media. Instagram yake ilikuwa imejaa picha za kifahari. Magari ya gharama yalikuwa yanamfuata kila siku nyumbani kwake, na wanaume matajiri walikuwa wakigombania nafasi ya kuwa karibu naye. Lakini alikuwa na siri ya ajabu sana. Kila mwanaume aliyekuwa karibu sana na Vanessa alibadilika.
Wengine walikuwa wakichanganyikiwa kuwa chizi. Wengine walipoteza biashara zao na kufilisika. Na wengine walitoweka kabisa kusikojulikana. Kijana mmoja aitwaye Rashidi alikuwa fotografa maarufu mjini. Siku moja, Rashidi alipata ujumbe kwenye Instagram yake. "Hi Rashidi, nataka unifanyie photoshoot private."
Ilikuwa account ni akaunti ya Vanessa. Rashidi alishtuka kwa sababu kila mwanaume mjini alikuwa akitamani hata kujibiwa meseji zake na Vanessa, lakini haikuwahi kutokea. Basi yeye akakubali tenda ile. Usiku ule, Rashidi alipewa location ya apartment ya kifahari maeneo ya Masaki.
Alipofika, alikuta ghorofa kubwa yenye ukimya wa ajabu. Mlinzi alimwangalia kwa sekunde kadhaa kabla ya kusema kitu. Kisha akamwambia, "Ukimaliza, ondoka haraka." Rashidi akacheka. Hakuelewa maana ya yule mlinzi. Alipopanda lifti mpaka floor ya mwisho, milango ilifunguka yenyewe.
Vanessa alikuwa amesimama pale ndani, amevaa gauni jeusi. Manukato yake yalikuwa mazito sana. Machoni pake kulikuwa na kitu cha ajabu kilichomfanya Rashidi ashindwe kuondoa macho kwake. "Karibu," Vanessa alisema taratibu. Photoshoot ikaanza. Lakini kila picha aliyokuwa anaipiga Rashidi ilikuwa inaonekana tofauti kwenye kamera. Kwa kumtazama macho ya kawaida, Vanessa alikuwa mzuri, lakini kwenye skrini ya kamera uso wake ulikuwa unabadilika. Wakati mwingine macho yake yalikuwa meusi kabisa. Wakati mwingine meno yake yalikuwa marefu kama ya mnyama.
Rashid akaanza kuingiwa na hofu. Ghafla taa zote zikazimika. Apartment nzima ikawa giza. Rashid akasikia sauti ya wanaume wengi wakinong'ona, "Tusaidie." Moyo wake ukaanza kwenda mbio na hofu ikamjaa. Alipowasha tochi ya simu,
akaona milango mingi ndani ya apartment,
ambayo mwanzo haikuwepo. Na nyuma ya milango hiyo kulikuwa na wanaume wamefungwa kwa minyororo. Macho yao yalikuwa kama watu waliopoteza maisha, hawajui hili wala lile kwa njaa na kiu. Mmoja wao akamshika Rashidi mkono na kusema kwa sauti dhaifu, "Kimbia kabla hajakuchukua na wewe."
Rashid akageuka, na hapo ndipo alipomwona Vanessa halisi. Ngozi yake ilikuwa imejaa alama za ajabu. Nywele zake zilikuwa zikitembea kama nyoka, na macho yake yalikuwa mekundu kama damu. Akatabasamu polepole na kusema, "Wanaume wote wa mjini hunipa nguvu." Ghafla madirisha yote ya apartment yakafunguka wenyewe na sauti nzito ikasikika ndani ya ukuta. "Umeshafika, hakuna kuondoka."
Rashid akajaribu kukimbia, lakini lift ilikataa kufanya kazi. Simu yake ikazimika yenyewe. Na hapo akasikia sauti ya Vanessa nyuma yake. "Ukishafika hapa, hakuna anayeondoka tena. Usijisumbue kijana."
Asubuhi iliyofuata, gari la Rashid lilionekana nje ya apartment, lakini Rashid mwenyewe hakuwahi kuonekana tena. Wiki moja baadaye, Instagram ya Vanessa ikaweka picha mpya, picha ya mwanaume aliyopigwa mgongoni akiwa amesimama gizani, na caption ilikuwa "Karibu kwenye familia mpya."
Basi, Instagram ya Vanessa iliendelea kutuma picha mpya kama kwamba hakuna kitu kilichotokea. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri ambayo hakuna mtu aliyewahi kuijua. Na siri hiyo ilianza miaka mingi iliyopita. Kabla hajawa mwanamke maarufu mjini, Vanessa alikuwa msichana wa kawaida sana. Aliishi Temeke pamoja na mama yake.
Walikuwa maskini kupita kiasi. Hakuwa na baba. Baba yake alifariki miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo baada ya kufa baba yake, maisha yao yalikuwa ya mateso, shida na dhiki kubwa. Lakini kila siku Vanessa alitamani maisha mazuri. Alitamani pesa, umaarufu na watu wamtambue. Lakini kila alipojaribu, alianguka kimaisha.
Siku moja akiwa na miaka 19, Vanessa alikutana na mwanamke mmoja wa pale Coco Beach. Mwanamke huyo alikuwa ni mtu mzima sana. Alivaa miwani meusi mchana hata usiku. Na alikuwa akimtazama Vanessa muda mrefu sana wakati alipokuwa peke yake akiwa na mawazo.
Huyu mama baada ya muda mdogo alisimama, akamfuata Vanessa na kusema, "Una kiu ya maisha mazuri binti, si ndio?" Vanessa akashtuka na kusema, "Umejuaje?" Yule mama akatabasamu, kisha akajibu, "Kwa sababu macho yako yana njaa ya dunia na kutamani maisha mazuri."
Mama yule hakusema sana. Alimpa karatasi Vanessa yenye address na kusema, "Ukihitaji kila mwanaume akupigie magoti, njoo hapa usiku wa manane." Halafu akaondoka. Vanessa alibaki akiwa na hofu, lakini tamaa ya maisha mazuri ilimzidi.
Usiku uliofuata,
Alienda kwenye ile sehemu aliyoelekezwa kwenye address. Ilikuwa ni nyumba ya zamani iliyojificha katikati ya miti maeneo ya Kigamboni. Haikuwa na umeme. Mishumaa tu ilikuwa inawaka ndani yake. Harufu nzito ya uvumba ilijaa kila kona. Na katikati ya chumba
kulikuwa na wanawake saba wamevaa mavazi meusi. Nyuso zao zilikuwa zimefunikwa. Mzee yule akasema kwa sauti nzito, ukishaanza hakuna kurudi nyuma. Vanessa akauliza kwa sauti ya kutetemeka, mnamaanisha nini? Mishumaa yote ikaanza kuzimika, mmoja baada ya mwingine.
Pa! Kiza kikatawala. Ndipo sauti zikaanza kusikika gizani. Sauti za wanaume wakilia na wengine wakipiga kelele, wengine wakiomba msaada. Moyo wa Vanessa ukajaa hofu kubwa, lakini yule mama kikongwe akamshika mkono kwa nguvu kumtuliza. Nguvu kubwa huhitaji sadaka kubwa. Sauti ilisikika ikitokea katika kile kiza kinene pale.
Ghafla sakafu ya chumba ikaanza kutikisika, na chini yake kulikuwa na alama kubwa iliyochorwa kwa damu. Wanawake wale wakaanza kuimba lugha ambayo Vanessa hakuwahi kuisikia wala kuifahamu. Na hapo ndipo kitu kikaanza kutoka gizani. Kilikuwa kivuli kikubwa, kirefu. Macho yake yalikuwa mekundu kama moto,
na sauti yake ilikuwa nzito sana. Unataka nini ewe mwanadamu?
Kilisikika kikisema. Vanessa alikuwa anatetemeka, lakini tamaa yake ilimfanya ajibu. Nataka maisha mazuri na ya anasa. Natamani kuwa mtu mkubwa maarufu, wanaume wote wanipigie goti na waweze kunitamani. Na pia nataka waniogope pia, Vanessa alisema. Kivuli kile kikacheka, kicheko kizito cha kutisha. Kila kitu kina gharama. Kikarejea ile kauli yake tena. Ghafla Vanessa akaanza kupiga kelele kwa sababu alihisi kitu kinaingia ndani ya mwili wake. Macho yake yakabadilika, ngozi yake ikaanza kutoa alama nyeusi,
na sauti nyingi zikaanza kuzungumza ndani ya kichwa chake kwa wakati mmoja. Usiku huo, Vanessa hakurudi nyumbani akiwa mwanadamu wa kawaida tena. Alirudi akiwa shetani yuko ndani ya mwili wake. Baada ya hapo, siku chache mbele, maisha yake yalibadilika haraka. Wanaume matajiri wakaanza kumfuata na kujipendekeza kwake.
Akawa na hela nyingi na akamiliki magari, majumba na makampuni makubwa makubwa jijini Dar es Salaam. Alipata apartment ya kifahari Masaki, mavazi ya gharama, umaarufu Instagram. Lakini kila mwanaume aliyekuwa karibu sana naye alipotea kusikojulikana.
Kumbe siri ilikuwa hii. Kiumbe kile cha gizani kilikuwa kinakunywa damu za wanaume waliovutiwa na Vanessa. Kadri mwanaume alivyokuwa anampenda sana, ndivyo nafsi yake ilivyokuwa ikidhoofika. Wengine walichanganyikiwa, wengine walifilisika, na wengine walitolewa kafara kabisa. Na haya yote yalikuwa yakifanyika ndani ya ile apartment ya Masaki. Na Rashid hakuwa wa kwanza. Ndani ya apartment kulikuwa na siri kubwa sana.
Chini ya sakafu yake kulikuwa na chumba kilichofungwa, na humo ndani kulikuwa na picha za wanaume wote waliowahi kuingia pale, zaidi ya wanaume 50. Baadhi walikuwa matajiri, baadhi maarufu.
Baadhi walikuwa ni vijana masharobaro wanaopendapenda kila mwanamke wanayemuona. Usiku mmoja baada ya Rashid kutoweka, Vanessa alisimama mbele ya kioo chake. Lakini kwenye kioo hakukuwa na sura yake. Kulikuwa na kivuli cha yule kiumbe aliyeishi katika mwili wake, mwenye macho mekundu.
Kikamwambia, nguvu inaongezeka, lakini tunahitaji zaidi. Vanessa akauliza kwa sauti ya chini, mpaka lini? Kile kiumbe kikacheka, mpaka roho yako iwe yetu kabisa. Vanessa akastuka. Pause. 3 seconds. Kwa mara ya kwanza akaanza kuogopa, kwa sababu aligundua kitu. Kila siku iliyopita mwili wake ulikuwa unabadilika zaidi, unakuwa mwili wa ajabu ambao sio wa binadamu wa kawaida. Alianza kuona mishipa meusi mikononi. Macho yake yalikuwa yanageuka mekundu gizani. Na wakati mwingine alikuwa anasikia njaa ya ajabu akiwa karibu na wanaume. Yaani anatamani kuwatafuta na kunywa damu zao. Lakini haikuwa mwisho. Siku moja alipokuwa anapitia simu ya Rashidi aliyokuwa ameichukua, aliona video ambayo Rashidi alikuwa ameirekodi kabla hajapotea. Mikono ya Vanessa ikaanza kutetemeka alipobonyeza play. Kwenye video,
Rashid alikuwa amejificha ndani ya apartment. Uso wake ulikuwa umejaa hofu. Akasema kwa sauti ya chini, kama mtu anaona hii video, Vanessa si binadamu. Kuna kitu kinaishi ndani yake. Na video ile ilikuwa tayari imeshapostiwa na Rashid kwenye social media. Vanessa akaangusha simu chini kwa hofu, kwa sababu hakuwahi kujua kuwa Rashidi alikuwa amerekodi siri zake. Na hapo taa zote za apartment zikazimika. Kimya kikatawala. Halafu sauti ile nzito ya yule shetani anayeishi katika mwili wa Vanessa ikasikika tena, ikiwa inatoka ndani ya ukuta, ikisema, umeshindwa kunitumikia vyema na kuwa na umakini katika agano letu mpaka Rashidi amefichua siri zetu. Umekwisha Vanessa, umekwisha.
Vanessa macho yakakodoa kwa hofu. Ghafla basi kile kiumbe cha ajabu kikaja kwa kasi na kuchukua nafsi ya Vanessa pale pale. Vanessa akiwa na majuto makubwa na akitamani laiti asingalikuwa na tamaa, lakini alikuwa ameshachelewa. Siku zote shetani hana wema kwa binadamu, atabaki kuwa adui tu. Masikini Vanessa na tamaa yake akafa muda ule ule na habari yake ikaisha. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Hekima za Kale ili uweze kupata simulizi mbalimbali za kidini na maisha. Na weka komenti yako hapo chini tuambie unasikiliza simulizi hii kutoka wapi. Chao.